Kwa kuwa ajali nyingi zinasababishwa na baadhi ya madereva walio wazembe, na mfano mzuri ni katika jiji la Dar es Salaam, katika utaratibu mpya ulioanzishwa kwa jitihada za serikali wa mabasi yaendayo kasi. Hadi sasa zaidi ya mabasi 30 yamepata ajali na gharama za matengenezo hayo ni zaidi ya milioni 90. Je, serikali inatoa kauli gani kuhakikisha kwamba kama ni sheria zinawabana madereva wazembe wanaoisababishia serikali hasara? Asante.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali lililoulizwa na nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba baadhi ya madereva wakiwemo madereva wa pikipiki, bodaboda na magari binafsi na hata magari mengine tu kwa ujumla, bado sharti na sheria inayotaka wasitumie barabara ya mabasi yaendayo kasi inakuwa ngumu sana kwao, na hivyo kusababisha ajali. Na watambue tu, na niseme kwamba barabara ile ni kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi na si vinginevyo. Kwa hiyo mtumiaji mwingine yoyote anayetumia barabara zile anakuwa amevunja sheria, na hivyo yeye ndiyo amegonga yale mabasi na kusababishia hasara. Ni kweli takwimu zinaonyesha kwamba ajali ni nyingi, na sisi tunasema tutaendelea kusimamia sheria ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu, lakini pia watambue kwamba kwa kufanya hivyo wanafanya makosa makubwa na kusababisha hasara. Hawaruhusiwi kutumia barabara za mabasi yaendayo kasi zile zinazotumika sasa kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi wa Dar es Salaam, watumiaji wa barabara Dar es Salaam kuheshimu barabara za mabasi yaendayo kasi ili kupunguzia serikali hasara zinazojitokeza.